Sasa hivi namna hii mtoto wa Mudi ukimwona mpaka sasa hivi bado ana matumaini ya kubeba ubingwa, labda abebe mimba, lakini sio kombe kaka. Matumaini ya watoto wa Mudi yashakufa mpaka sasa hivi, wanakwenda kubeba nini sasa hivi?
Kumekucha na makucha yake. Utopolo kwema mzee.
Eh bwana, kwema kabisa bwana, mimi niko vizuri kweli kweli, kama unavyoona sauti yenyewe kama ina nasanasa, lakini inazidi kukaa sawa. Nataka ikae barabara, maana siku ya Jumanne yani tunajiandaa kwa ajili ya kubeba kombe la Golden Leaf, tunafanya mazoezi ya kunyanyua kwapa.
Mnyanyue vikwapa. Eh.
Kwapa lazima ziwe juu siku ya Jumanne kaka, kwapa lazima ziwe juu kaka.
Eh. Na unaziona kabisa mkinyanyua nyewe.
Lazima kwa sababu unajua aliokuwa ametumwa katumika juu, katumika kweli kweli. Maana wanakuambia wahenga wenyewe watoto wa mjini wanakuambia aliyekuwa ametumwa katumika. Sasa yule alikuwa anamtegemea kwamba angeweza kututuliza tusiukaribie ubingwa, yule kashatumika tayari. Kwa hiyo tumepiga shoga yake yule kuanzia mpaka sasa hivi watoto wa Mudi kimya, maana ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inategemewa na watoto wa Mudi kwamba Azam mfunga madishi kama atamtuliza Yanga mnamo kule tarehe 28 kule Zanzibar kule, wanakuambia kombe la Golden Leaf wanaweza kabeba wao, lakini kashapigika ule mfunga madishi. Tunasema jamani, mlokuwa mmemtuma huku Zanzibar bwana katumika barabara, kala kibajaji kule kaka. Hakuna cha fei, hakuna cha nado, hakuna cha kitambala, hakuna sijui cha lawi, wote walikuwa wanazunguka tu na kaptula tu ndani baba, wameonja joto ya jiwe kule kaka.
Mpaka semaji la kafu anakwambia wamefungwa chuma tatu.
Eh. Na ndo raha ya TFF kuanzisha mechi zote za ligi kuu Tanzania bara kuanzisha muda mmoja, ili ikifika saa 12 mnapiga hesabu tu kwamba nani kapigika na nani anaanza kula mawazo. Na ndio maana bwana Choice watoto wa Mudi wale mpaka sasa hivi mimi najiuliza, kwa sababu mnamo tarehe 24 timu zote zimecheza kwa wakati mmoja.
Eh.
Sasa basi watoto wa Kariakoo, toto la Mudi limecheza saa 10, mimi mwenyewe nimecheza saa 10, katoka ila sema uwanja ulikuwa tofauti. Asha nilikuwa naye kule kwa wapi kule Zanzibar, Ashura alikuwepo analukaluka kule Morogoro kule. Lakini sasa baada ya saa 12 kufika tunapigana mahesabu. Mimi nashangaa mtoto wa Mudi hana furaha japo kashinda. Mimi nina furaha, yani mimi nimeshinda na furaha, lakini toto la Mudi limeshinda lina hata furaha.
Alikuwa acheki.
Yani ushindi wao sasa na kazi bure. Yani alili lilikuwa lina hata furaha hata kidogo, wao walikuwa wanategemea tutapoteza ule mchezo. Hivi wewe toka lini Yanga akafungwa mara mbili na timu hiyo hiyo moja? Mara mbili mfululizo na timu hiyo hiyo moja. Wanaambie mwaka gani kwanza? Na sakati sisi tunakwenda kule Zanzibar tukaambia ili goma linakwenda no street not surrender. Sisi ni askari tulikuwa tumetwangwa risasi za kichwa, lakini bahati nzuri hatukufa. Tumeweshwa hospitalini, risasi imetolewa tunarudi msituni. Azam mfunga madishi huyu hapa nilichomfanya kule Zanzibar, nimempa kibajaji kule. Yes, alijifanya jeuri mnani kule Mwanza kule. Ananipa kibajaji, lakini kile kibajaji cha Mwanza niliking'oa tairi mbili kule. Yeye nimempa kibajaji kilichoenea Zanzibar kule kaka.
Sasa
Nimempigia pira winome kule Azam mfunga madishi, meno nje kule amemtoka kule.
ukiachana na msemaji Ahmed Ally pia kushangaa nyie nani Azam kula chuma tatu, of course alishangaa sana kuona vile Ahmed Ally, lakini watu wengi pia wameshangazwa na hilo, kwa maana imekuwaje ghafla ghafla Azam wapokee chuma tatu wakati Mwanza kule aliwakalia kooni na aliwafunga, huku imekuwaje mnampiga chuma 3-0?
Eh. Eh. Yule naweza nikasema kaingia kwenye mtumbo wa vibwengo, kaingia kwenye mfumo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza maswali matatu matatu kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara, nikiwa mimi mwenyewe, yeye akiwa yeye mwenyeji, tulitoa naye sare kwa Mkapa. Tulipoenda kwenye uwanja wa CCM Kirumba kule, mwisho wa siku kanipa kibajaji ambacho mimi niling'oa tairi mbili kule. Nikaa najiuliza, huyu mfunga madishi ananifungaje fungaje usiku na mchana, nilikuwa najiuliza. Na ndio maana kwenye mechi ya tarehe 24 tukaenda kujiuliza pale New Amaan Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo, alinipigaje pigaje pale Mwanza pale. Kumbe sasa yule Azam FC eke mfunga madishi alinibahatisha tu kule. Kwa wapi kule wapi kule CCM Kirumba.
Yaani alimbahatisha.
Kule alinibahatisha, alinipiga ngeta ya kinyume nyume. Kwa hiyo sasa na nikamwambia siku ile tarehe 21 kule Mwanza, nikamwambia utajuta kumkaba muuza visu.
Ah,
Ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako wewe. Mwisho wa siku pia huyo tarehe 24 nikamwona huyu anakatiza kiwambazani mwa muuza visu.
kapita.
Acha ni mwenyewe ni mlambe ngeta. Sasa bora kule yeye alinipiga ngeta zile zilikuwa 3-2, huku nimempa tatu zilizoenea wenyewe, akamwambia tatu mzuka. Azam FC amejuta kumkaba muuza visu baba. Sisi tutanii tunavyotaka letu lazima litimie. Na mimi siwezi, haiwezekani bwana Choice. Yaani kombe la FA nipoteze, ligi kuu nao nipoteze. Maana ningepoteza ule mchezo wa juzi moja kwa moja, na maana kombe la Golden Leaf na lenyewe lilikuwa linaelea tu namna hii. Lakini madam nishamkanyaga yule mfunga madirisha, sasa hivi namna hii mtoto wa Mudi ukimwona mpaka sasa hivi bado ana matumaini ya kubeba ubingwa. Labda abebe mimba lakini sio kombe kaka. Matumaini ya watoto wa Mudi yashakufa mpaka sasa hivi. Wanakwenda kubeba nini sasa hivi?
Ndio maana nikataka niseme kwamba kuna kauli inasema kwamba umeme umekatika nyumbani, watu wanasubiria mwenye zamu yake arudi na nini, arudi na umeme.
Mwisho wa siku anarudi na mshumaa.
Mimi nashangaa toto la Mudi, eti katika maisha yako kweli unategemea cha jirani kweli? Pambana wewe kama wewe, nenda kakitafute wewe kama wewe, kwa sababu wewe ukiwa mwenyeji au wewe ukiwa mgeni umekosa kuchukua nani, wanakwambia umekosa hata kuwasha nani mshumaa ndani kwako. Mwisho wa siku unamtegemea eti jirani yako aje na mshumaa aje kuwashie ndani. Ni kitu ambacho hakiwezekani katika maisha. Sasa yeye mwenyewe kashindwa kuchukua point 3 katika michezo miwili point 6. Mwisho wa siku anategemea cha jirani mfunga badishi yule. Na ndio maana ukiwasikiliza mpaka jana juzi wanakwambia Azam FC wanakwambia hana maana hata kidogo. Tukawauliza kwa nini, anakwambia jana anakulaje chuma tatu na Yanga. Sasa kwa hiyo wewe unategemea cha jirani, kwa nini usipambane wewe kama wewe ukitafute?
Ndio maana hata Ahmed Ally pia alishangaa.
Lazima ashangae na waambieni bado hajasema. Yaani hapo bado hajasema mpaka waseme. Kwa sababu mimi nashangaa hata hiyo mechi tarehe 20 ngapi? Tarehe 24. Anapigika Ashura naumia Asha. Hivi wewe unaona hii ngoma imekaaje kaaje? Yaani anapigika Ashura huko anaumia Asha. Hii ngoma sijaelewa imekaaje kaaje. Sasa waambieni watoto wa Modi. Sasa ligi kuu Tanzania bara imesha calm down. Tena hiyo mechi ya kesho dhidi ya TRA Na kina Chobwedo.
Kina Chobwedo.
Hiyo ngoma hiyo mimi naomba TFF waniletee kombe langu kabisa pale nini pale Jangwani 5 Square pale KMC Walete kombe kabisa pale kaka.
Walete mapema. Tena kuna mechi nyingine?
Mechi nani wale JKT? Tena ikiwezekana TFF wanikusanyie wote wawili hawa. Huyu mkusanya mapato aungane na yule nani JKT.
Mcheze kwa moja.
Wote tucheze kwa wakati mmoja.
Wao wangapi?
Juma wote wao wawili kwa sababu akija yule TRA na hakikisha na mpasua G7 yani 7 pale. Huyo nani JKT Tanzania pale pale Mbweni, kwa sababu huyu TRA na kwenda kumuuliza sare aliipataje pale nani pale pale Arusha pale, na huyu nani JKT Tanzania. JKT Tanzania kwenye mechi ya kwanza tuliocheza pale Jangwani 5 Square pale Mwenge, nilimlamba mkono kama unakumbukumbu, nilimlamba mkono tulivyokwenda kutafuta kuingia nani aingie finali tuliocheza pale pale Mbweni pale, nilimpa 2GB pale, nikampa boda boda yenye tairi mbili. Kwa hiyo ukijumlisha sasa katika michezo miwili ya ligi kuu pamoja na FA, yani nimemlamba 7 hivi. Kwa hiyo siku ya Jumanne na kwenda kufanya kama mwendelezo tu tena, kwenda pale pale tena, ikiwezekana tunaingia tena kwenye jumba la maajabu tena kwa mara nyingine.
Mechi iwe moja, timu ziungane.
Naomba zote ziungane kwa wakati mmoja. Napiga wote wale.
Wachezaji wangapi?
Yaani kule wanakuwa wachezaji huku wanakuwa wachezaji ndani ya uwanja si wanakuwa 11. Kwa hiyo 11 kwa 11 22 hiyo kaka. Wote waje. Yaani kule wao, yaani kule waungane nani huyu JKT Tanzania na yule TRA waungane wao 22. Alafu huku sisi tunaingia mtu 11 tu kaka. Yaani napiga naambia mtu mmoja ndani ya track mbili kaka. Kaka nadunda wote wale mimi. Mimi napiga wote wale kaka. Napiga paka mpaka walomfuga. Na za ndani nasikia watoto wa Mudi wameshampa milioni 30 nani TRA. Lakini mimi nilikuwa nawaomba watoto wa Mudi niwaambie, hizi pesa ambazo wanazitembeza tembeza hizi ni heri sasa hivi waziweke kwa ajili ya usajili mpya.
Kwani wameshatoa pesa?
Tayari. Kwani yule nani na Mungu swali mpaka kazitapika KMC. Wakahama akaenda kule kwa nani kwa Mashujaa kule naye wamempa sijui milioni 25 katapika. Sasa mfunga madishi nao amemtembezea kibahasha kule wanategemea cha ndugu. Naye kazitapika. Sasa hivi wanahamahama kama ndege. Maana walikuwa wanashangilia Azam mchasiko alipopasuka. Hao washahama tena sasa hivi. Wapo kwa TRA, wapo kwa TRA sasa hivi. Wanahamahama wapo kama ndege sasa hivi. Hawajulikani wanashangilia timu gani mpaka sasa hivi watoto wa Mudi.
Kwa kama shilingi ngapi?
Nani TRA? Kapewa milioni 30 tayari, kampa milioni 30, wamemwahidi yule kocha yule wa TRA. Wanakuambia atamgea nyumba. Sasa sielewi hiyo nyumba atamgea ya Na nyumba juu.
nyumba juu.
Yaani ili mradi tu atusimamishe siku ya Jumamosi. Sasa Jumamosi tunakwenda pale tunapiga paka mpaka alomfuga. Huyu nani?
Mnaenda kupiga?
Tunaenda kupiga paka mpaka alomfuga kaka. Mimi nikwambia TRA simkusanya mapato yule. Sasa mapato tunahakikisha kwa wananchi akusanye. Yeye anakuja kukusanya mapato mbele ya wananchi wenye hasira kali. Tia makofi.
Amtoe.
Nimekwambia tutoe hii tunakosa unatoaje? Muulize mfunga madishi wakati hiyo mechi ya juzi tulimwambia mfunga madishi tunakwenda kukutana hii mechi baina ya wafanyabiashara wa juisi dhidi ya wanunuzi wa juisi. Mimi nilichomwambia nikamwambia sikiliza ndugu yangu, hilo container la juisi sema mwenyewe kaka, nilichukua jumla au nilichukua moya moya? Mwenyewe kakubali, nimechukua container lile. Nimeondoka na container lote lile kaka. Mfunga madishi nani kaka? Sasa mfunga madishi nimwambie kama anataka kombe aenda kadili na shoga yake kwenye kombe la FA kule watakapokutana wapi kule? Wapi huko wapi huko? Zanzibar huko. Mwambieni aenda na nikuhakikishie bwana Choice. Kama Azam FC atacheza pila lile lile alocheza tarehe 21 kwenye nusu finali ya FA, mijitu unaambia imepungua iko nusu, yule mmoja alikula kadi nyekundu pale. Lakini jinsi wanapocheza wale mijibaba kama haijapungua. Yaani sisi tulioenea tukaona tukaonekana tuko pungufu, waliopungua kwa pungufu wanaonekana kama walikuwa wameenea.